Afrika Mashariki, matumaini yangu kwamba buheri wa afya. Karibu katika sehemu hii ya pili ya taarifa hizi ambapo tunaingia katika mjadala sasa hivi, ikiwa ni swala la jarida katika kipindi hiki ama katika sehemu hii ya jarida ambapo tutakuwa tukizungumzia masuala mazima ambapo yanaendana na vipi ambavyo unaweza kudhibiti mikopo yako, kwa sababu kama una mikopo, vipi ambavyo unaweza kuweka kwamba mikopo ambayo unachukua ipo katika hali sawa, na kama unachukua mikopo pia, je, hii mikopo unayoichukua inastahili? Ni wakati unaofaa kuchukua mkopo? Vile vile kuna watu ambao wanachukua mikopo kufanya vitu mbalimbali. Je, kulingana na hali ilivyo sasa hivi, maanake nataka tuende kwa wasaa na wakati ambao uliopo sasa. Je, taifa lililopo sasa hivi ama hali ilivyo ya kiuchumi katika taifa sasa hivi, je, ni sawa kuchukua mkopo wa kununua gari ama unafaa kuchukua mkopo wa kufanya nini? Ninaye hapa Wangechi Warui ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya fedha, vile vile ataweza kutueleza kwa nini unafaa kufanya hivyo, na vile vile ninaye Lorraine Mzungu, watajitambulisha wote. Labda uanze kutueleza kwamba Wangechi, wewe unafanya nini katika masuala haya ya kifedha?
Okay. Mimi kama vile umesema naitwa CPA Wangechi Warui. Mimi ni CEO Bright Steps Car Hire Services, na mimi pia ni director Visionist of Professionals, na pia mimi ni tax consultant. So na deal sana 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 na hii mambo ya fedha, especially ikikuja ni financial advisory services, hii mambo ya pesa, fedha here and there, uko na shida na KRA na ushuru, mimi hiyo ndio na deal nayo sana. So I think hii topic ya leo ni topic mzuri sana na tutaweza kuangalia kama wewe, kama mimi ni entrepreneur na mimi ni mfanya biashara, naweza fanya bila mkopo, ni possible ama sio possible? Tutaangalia na venye tutaweza
Swali zuri sana.
Yeah.
Naye Lorraine Mzungu, nikupe nafasi pia ujitambulishe kwa Wakenya wakufahamu. Lorraine Mzungu ni nani?
Naam, asante sana. Majina yangu kama mlivyosikia ni Lorraine Mzungu. Nafanya kazi katika SACCO inayoitwa Imarisha SACCO. Mimi ni mtaalamu wa fedha mahali pale. Nimefanya kazi katika masuala ya fedha kwa takriban miaka 5 hivi. Kwa hivyo naamini utakuwa mjadala mzuri, tutaweza kupata kuelewa zaidi. Je, unahitaji kuchukua mkopo? Ni wakati gani mwafaka wa kuchukua mkopo? Unachukua mkopo unafanyia nini? Asante sana Suleiman.
Kama navyofahamu nyote nyinyi ni wahasibu. Saizi taifa wengi wanalia kwamba ushuru uko juu sana, ushuru haueleweki uko vipi. Kama ulivyosema wewe ni mtu ambaye unaangazia masuala ya ushuru. Je, unadhani ushuru wa taifa la Kenya sasa hivi upo juu zaidi?
Kila wakati watu watasema upo juu, but ukiangalia na wakati na vile tunaendelea kutoka kitambo to where we are right now, mi naweza sema tuko sawa, haiko juu sana. Tunaweza sema maybe economy vile inaenda ndio watu wanafeel ni kama wanafinywa sana, because kama corporate companies limited wamekuwa wakitaksiwa ama wakilipa ushuru 30%, asilimia 30 ya ile pesa umemake kama profit, na hakuna kitu imebadilika, imebaki vile vile ilikuwa. Lakini sasa kama ni individual, mtu kama mimi binafsi nikilipa tax, hakuna ile flat rate yenye unatumia kulipa, unapata kuna vile inaenda ikikuwa graduated. So mimi nafikiria tuko sawa because kama hii tax system yetu tunaweza kusatisfy canon inaitwa canon of equity, kumaanisha unalipa tax kulingana na ile uwezo uko nayo. Huwezi taksiwa kama una uwezo. So tunaenda na kiwango, we unalipa ngapi? Kuna wenye wanaanzia 30%, 25, 10% like that. Kwa hivyo kila mtu analipa kulingana na uwezo wako. Na kwa taxation tunasema ama kwa ushuru tunasema our tax system ina satisfy the canon of equity. Yes, yenye tuko na vertical equity na horizontal equity. So tunalipa tax kulingana na vile tuna earn.
Na tukianza katika suala hilo la ushuru, kabla hatujaingia katika mada yetu kuu leo hii, Lorraine, labda kwako wewe kibinafsi, kando na shirika lako, maanake najua kuweza kuwa katikati hapo kukawa na mgogoro wa maslahi, ukizungumza kwa binafsi yako, wewe unadhani ushuru ambao Wakenya wanatozwa sasa hivi upo sawa?
Naam. Kwa kuliangalia hili swala kibinafsi, naona ushuru upo sawa tu. Kama vile mwenzangu alivyotangulia kusema awali, unatozwa ushuru kulingana na kipato chako. Kwa hiyo hii ndio njia mojawapo ambayo serikali inaweza kupata pesa. Kwa hiyo ile zaidi unapoendelea kupata kipato, pia unatozwa ushuru. Kwa Kwa hivyo huwezi tozwa ushuru kwa kitu ambacho hauna. Kwa hivyo unapoendelea kupata zaidi unatozwa ushuru. Naam, kwa hivyo ushuru upo sawa kabisa.
Na tunasema give Caesar what belongs to Caesar.
Cha Kaisari?
Unampa Kaisari.
Kaisari.
Oh, haya. Sawa sawa.
Ndio.
Tuanze katika swala zima hili la mikopo. Ni wakati gani ambapo mtu anaweza, tuanze nawe Lorraine, ni wakati gani mtu unadhani ni mwafaka kuweza kuchukua mkopo, hususan tukiangalia na hali ya uchumi wa taifa ulivyo kwa sasa?
Naam. Asante sana. Kuhusiana na swala la ni wakati gani, ni swala la kibinafsi. Tupo tofauti, tunaojihusisha na mambo tofauti tofauti. Kuna yule mtu ambaye atachukua mkopo kwa sababu ameajiriwa. Kwa hivyo yeye ameangalia kwa wakati huu majukumu yangu na ule mshahara ninaopata, anaweza chukua mkopo. Alafu kuna mtu anayefanya biashara. Lazima utathmini, ujue kwamba biashara yangu pale ilipofikia, je, nahitaji mkopo? Nahitaji mkopo kuanzisha biashara ama nahitaji mkopo kuendeleza biashara ambayo niko nayo tayari? Maana wapo watu, kwa mfano mtu ako na biashara, uko na pesa, uko na mtaji, lakini labda unapata malipo yako kila mwisho wa mwezi, lakini kati ya mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi unahitaji ile inaitwa working capital.
Naam.
Unaitoa wapi? Kwa hivyo hapo ndio mikopo inaingililia. Kwa hivyo swala la mikopo, mikopo ndiyo ni mizuri kuchukua, lakini lazima we mwenyewe utathmini, uangalie pale nilipofikia nahitaji mkopo. Naam.
Naam, kwako Wangechi, unaangaliaje swala la ni wakati gani ambapo unahisi kwamba unaweza mshauri mtu chukua mkopo sasa?
Mimi kama mfanyabiashara, Suleiman, what I can say, ama vile naweza sema, kama wewe ni mtu anafanya biashara, you can't do without loans, ama huwezi fanya bila mkopo.
Kwa nini?
Juu unapata kama sasa, I told you mimi nafanya vitu mingi na inafika mahali napata maybe nahitaji stock kwa kampuni yangu. I also have a small supermarket. Unahitaji stock and then unapata ukiuzauza hivi, as in, ile stock unahitaji ni mingi kuliko uwezo wako. So hapo ndipo unaleta nani? Financing institution, sababu lazima uwaweke karibu na wewe. So long as unafanya biashara, you can't do without them. Lakini kitu yenye ningeambia watu, usichukue mkopo for the sake ama juu wengine wanachukua. Lazima uchukue mkopo ukijua maybe naenda kununua, kama vile amesema, working capital, ama maybe naenda kununua gari niipelekee Wangechi iwe inaniletea pesa mwisho wa mwezi. That's what we do. Lakini siwezi chukua mkopo leo and then narudi kwa salary yangu nalipa nayo, na hilo mkopo nimechukua haiwezi jilipa yenyewe. So mi huambia watu, kama ni loan unachukua, chukua loan yenye unajua at the end of the month inajilipa yenyewe. Kwa hivyo naichukua naiweka kwa biashara. Lakini kama ni ile mshahara yangu, payslip, niende nichukue tu loan alafu niende raha zangu nifanye nifanye and then nalipa hiyo, to me hiyo na feel like haifai. So kama ni gari unachukua yako ya kutumia, mi waambia watu kama uko na gari, na najua uko na gari kubwa sana, nimeiona hapo chini, hiyo gari ulete kwa Bright Steps Car Hire Services ianze kama iko na loan, na kama haina ujue ni extra finances you're making. Anyway, what I'm trying to say is ukichukua loan, uchukue loan ukijua ni wapi naipeleka na itakuwa inaniletea pesa ngapi, so that kama nailipia 30,000 na inanitengenezea 40,000, inajilipa na ninabaki na kitu kidogo at the end of the month. Yes. Kwa hivyo mkopo you can't do without, hata kama ni biashara gani, hata kwa shule kuna mahali nafika we are unable to pay salaries, tunakimbia kwa bank, give us, wacha tulipe this time as tukijipanga. So your credit worthiness lazima ionekane na financing institution for you to make it.
Naam, Lorraine, wengi wakiomba mikopo sana wanahitajika kuleta ile nakala ya kuonesha jinsi anavyolipwa, mshahara wake unavyoingia. Ni tofauti na mtu ambaye yupo katika sekta ya binafsi sana, lakini nataka tumzungumzie huyu ambaye yuko katika sekta ya binafsi, manake katika serikali hii ya Kenya Kwanza wanalenga kuweka kwamba kuwe na ile credit score, mtu awe atawekewa alama za vile ambavyo anadhibiti mikopo yake, analipa vizuri, halipi vizuri. Hata ule mkopo ambao unaenda kuuchukua katika Hustler Fund pia itawekwa katika credit score. Umuhimu wa kuwa na kile kitu ambacho Wangechi amekizungumzia hapa, ujue unaenda kufanya nini, ni upi, na nyinyi kama SACCO Ni moja ambao mnapeana mikopo hapa kule, kila mtu anayekuja labda anapewa mkopo.
Naam.
Ni vipi ambavyo mnajua Suleiman anafaa kupewa mkopo, Wangechi hafai kupewa mkopo kwa wakati huu, na akipewa mnampa ushauri gani ili aweze kudhibiti mkopo wake na afanye kitu kitakachomnufaisha baadaye?
Naam. Naam. Naona umeangazia masuala kadhaa. Wacha niamini nitaweza kuyajibu yote.
Bila shaka.
Cha kwanza umezungumzia mtu ambaye ameajiriwa. Mtu ambaye ameajiriwa kama Suleiman, tutaangalia payslip yako. Payslip yako hatuwezi tumia kupita yale mapato ambayo unapata. Kuna ile two-third rule. Kwa hivyo lazima tutaangazia hiyo. Lakini sasa kuna huu mfanyi biashara. Ndio unafanya biashara kila mwezi unapata kiwango fulani. Kwa hivyo tukiangalia akaunti yako hata usipokuwepo tunaweza jua kila mwezi Suleiman kwa hii biashara yake ya kuuza tomato tunafanya kitu inaitwa average. Kwa hivyo tutaona tuseme kwa muda wa miezi 6, miezi 3 ile average ambayo unaweza kupata kila wakati. Kwa hivyo labda tuseme average yako ni 10,000. Kwa hiyo kama unahitaji mkopo ambao unahitajika kulipa labda shilingi 5,000 kila mwezi, unaona kulingana na ile tuseme ile trend yenye imekuwa ikionekana ya biashara yako, kipato chako, unaweza lipa mkopo wa shilingi 5,000 kwa sababu kila mwezi unapata kama 10,000. Jambo lingine umeongelea kuhusu credit score. Naamini mataifa mengi ambayo yameendelea wametumia credit score. Sisi zaidi naamini tumekuwa tukitumia CRB, ambapo CRB nisipolipa leo mkopo wa shilingi 10,000 nimeweka CRB. Kwa lugha ya Kiingereza mimi ni defaulter. Kwa hiyo labda nikienda tena benki kutafuta mkopo mwingine sitopewa. Lakini credit score kwa maoni yangu, naam.
Labda kabla hujaenda mbali Lorraine, tumweleze Mkenya. Inaweza kuwa kuna vitu vinatajwa tu kwenye runinga hapa, credit score, credit score, na huu ndo wakati wa kumweleza hii credit score ni nini.
Naam. Naam.
Na nyote wawili nitataka muniweze kunielimisha swala hili, maanake nyinyi nyote ni wahasibu. Hii credit score ni nini?
Naam. So credit score mimi ninavyoielewa ni yani ile hali ya kutathmini. Leo Suleiman kwa muda fulani tutaangalia Suleiman tangu mwaka 2017 alichukua mkopo, kipato chake ni hiki, akalipa vizuri. Mwaka uliofuatia akachukua akalipa vizuri, mwaka mwingine akachukua hakulipa vizuri, na huu mwingine sasa anataka mkopo. Kwa hiyo tunaangalia ni kama yani kuangalia kwa muda fulani vile ambavyo umekuwa ukiperform. Si kwamba ati ni kuhusu mkopo mmoja ambao haukulipa, ni kuhusu muda fulani umekuwa ukilipa vipi. Kwa hiyo kama umekuwa ukilipa tuseme kwa mikopo 10, mmoja haukulipa vizuri, uko na asilimia fulani ya kwamba asilimia fulani umekuwa ukifanya vizuri.
Kwa hivyo Wangechi, mtakuwa mnaweka asilimia kwamba Suleiman anadaiwa Fuliza, anadaiwa Timiza, anadaiwa sijui Hustler Fund hizo. Maanake Wakenya wengi credit score yao ni mbaya kwa sababu mikopo yao mingi ambao hawalipi ni mikopo ya simu, mobile loans.
Actually ni kweli juu kama mimi nimekuwa na case last week, mtu amekuja kwa ofisi yangu ananiambia gari yangu imechotwa na auctioneers. Reason being nimeshindwa kulipa, so bank imetumana gari yangu ikuja ichukuliwe. So kama vile amesema, number one, before I get there, ni kama tunaangalia kama mimi ile loan ya kwanza nilikuwa nimechukua kwa bank, I think nilikuwa nimechukua 200,000. From there nikaenda 500, from there nikaenda 1 like that, like that, because wakiangalia trend yangu wanaona huyu akipewa anailipa on time, she's able, na venye pesa inaingia in that account, sababu wanaangalia bank statement yako vile iko. But kama vile nilikwambia makosa huingia, naona hii kampuni online inapeana loan, nachukua hii, inapeana nachukua hii, inachukua, because most of them kama hizi online hawaangalii hata hawaangalii your credit worthiness. Wewe ni kuapply, nataka 50,000, unapatiwa 20, unapatiwa. So at the end of the day unapata debt yako venye iko, debt ratio yako as in iko juu sana. Sasa mtu akiangalia unaona hata tukikupatia hautaweza kulipa. So mimi vile ningesema, kama venye nilisema tukianza, usichukue loan juu watu wanachukua, ama juu umesikia ati kuna Hustler Fund umeenda kuchukua hiyo 1,000 ama ni 500, unachukua na hujui venye utairepay. So at least ni vizuri kukaa unajiplan kama wewe, kama mimi Wangechi nakaa najiangalia nimejipanga aje na ni hard work gani naweka To make sure at least account yangu cash flow iko sawa. Hata nikienda pale, hata bank ni wao wananiitia kuja tukupatie. Juu ukiangalia unaweza enda kwa bank wakatae kukupatia, na kuna mwenye wanakutafuta wakupatie. Juu wanaangalia how ukipewa loan unalipa ama haulipi, ama mnaanza kukimbizana. So utu tu loans, watu unaona kila time ukifungua phone zina pop, chukua 20,000, chukua 10,000. Mi ningeuliza Wakenya wenzangu tujaribu kujidiscipline not to.
Naam. Amezungumzia swala zuri kama Imarisha Sacco. Je, mnafika wakati ambapo mnaona kwamba Suleiman sasa ni wakati achukue mkopo?
Sana sana kile ambacho naweza sema kama nilivyosema tangia awali kwamba mkopo ni wewe mtu binafsi uamue kwamba unahitaji kuchukua mkopo, kwa sababu pia haitakuwa sawa ni kupigia simu Suleiman, chukua mkopo. Hauna mpango kama alivyosema, hauna mpango kabisa nao. Ndiyo, labda naweza angalia na nione anaweza chukua mkopo, lakini swala la kuchukua mkopo mwisho wa siku ni wewe mwenyewe utafanya maamuzi. Naam.
Lakini mko katika biashara ya mikopo.
Naam.
Lazima mtoe mikopo ndio nyinyi muweze kuwa, ndio nyinyi pia muweze kupata mshahara.
Naam, naam. Naam.
Bila kutoa mikopo na watu wasipokujia mikopo inaweka katika athari gani?
Sasa swala la kwamba watu hawatakujia mikopo halipo. Maanake watu wengi ni kama mwenzangu hapa. Watu wengi sahi wanafikiria vile wataendeleza biashara zao, vile watapeleka watoto wao shule.
Naam.
Kwa hivyo watu wanakuja wanachukua mikopo hata bila kushawishiwa kwamba njoo uchukue mkopo. Wengi ni wale wanaokuja wenyewe kuchukua mikopo, kwa sababu wewe mtu utakuwa uko na hitaji, lazima utakuja utachukua mikopo.
Naam.
Naam.
Wangeshi, kuna wale ambao wameajiriwa katika baadhi ya kampuni.
Aha.
Kampuni zinapitia hali ngumu nyingine, lakini hawawezi kulipia mikopo yao.
Ni kweli. Yeah.
Hii credit score yao inaathirika vipi wakati si makosa yule ambaye alichukua? Maanake sana tunafahamu kwamba unafaa kutozwa na kampuni kulipia mkopo wako.
Set off.
Naam, yani pesa kila mwezi kampuni inafaa kuchukua ile pesa kwa niaba ya ikipeana walipe.
Wanakukata ndio walipe wenye wale.
Naam, iwapo hili halifanyiki, hii credit score yako iko vipi?
Aha. Unajua sasa wewe watakuangalia kama mtu binafsi. Kama venye tumesema, wewe wanakuja waangalia payslip yako, wanakuja kwa employer, you sign a form yenye watakuwa nakata pesa, kama ni 20,000 wanalipa. So ikifika mahali kama venye unasema tunapitia wakati mgumu, and then upate wewe unakatwa side yako, lakini employer asubmit your pesa, at the end of the day wewe ni wewe utaulizwa, sio employer.
Naam.
Employer alitumika tu kama bridge, wewe ndio upatiwe, sababu alikuwa anataka at least wajue we are safe. Tukipatia huyu pesa inakatwa ifiki kwa mkono yake, kwa hivyo employer anatupatia. So ikifika mahali employer ameshindwa kusubmit hiyo loan yako, si yeye atakuja kuretiwa, ni wewe unaretiwa. So credit, that's why akishindwa, kama uko na namna, wewe unajilipia tu loan yako.
Inakuwaje?
Ni ngumu. Acha nikwambie kitu moja, kama unapata employees wanakasirika mpaka wengine wanasema give me my money nijilipie, but unapata labda ikifika hapo ni vile employer hawezi lipa. So ikifika hapo, mi waambia mtu enda kwa bank, kaa na wao, ama ni sacco, keti na wao waeleze mambo yangu iko hivi. Kama hii time ya corona uliona tukipewa moratorium, tulienda tukakata, sisi tulikuwa mpaka na maloan sisi hata wafanya biashara.
Naam, kweli.
Unakaa na wao unawaambia nafaa kukulipa 90,000 per month, lakini vile mambo iko sitaweza. Ningeomba hata kama mtaongeza muda ama mnipatie period fulani nisilipe. But ukishindwa kulipa usikae ujifungie, juu ukijifungia na hakuna ile conversation, your credit worthiness inaharibika kabisa. Lakini ukienda na waone your case ni dire, kuna vile watakusaidia, wakwambie sasa tutakupatia muda kama ni 6 months ujipange, ama kama sio hivyo ulikuwa unafaa kutupea 90, jaribu we unaweka chochote unapata. Kama hata naonanga hata SACCOs wakifanya hivyo, unaambiwa you may not get your amount kama ni 40,000, lakini chochote chenye unapata kuja unaweka, at least unaoneshana you are willing, uko willing kulipa, ni venye hauwezi. Lakini ukienda chini ya maji mambo itaumana, na ile time utawahitaji hautawapata. Yes.
Lorraine, sijui utajitetea upande gani yenyewe anasema, ama utatusaidia vipi kwa hilo?
Naam.
Maanake ni jambo ambalo ni jambo ibuka, ni mambo yanatokea. Kwa nyinyi mnahitaji Ile pesa yenu iweze kurudi? Maanake nyinyi mshatoa milioni zenu kwa mtu, lakini sasa kuna tatizo limetokea, uchumi wa taifa umeyumba, sekta nyingi zimeathirika, biashara nyingi pia zimeathirika.
Naam. Naam.
Sio wale walioajiriwa tu, kuna wale ambao pia wamejiajiri, lakini kwa sababu ya vikwazo hivi na vile hawezi fanya shughuli zao kama kawaida.
Naam.
Huyu anayechelewa kulipa utamfanyaje?
Naam. Sasa wacha tu nizidi kutilia mkazo chenye anasema. Sisi ni binadamu, mambo hutokea. Mtu kazi inaweza isha, biashara unaweza kuwa ulianzisha jana, leo imechomeka. Kwa hiyo cha muhimu ni kujieleza.
Naam.
Umekuja umetuelezea, ndio tulikuwa na makubaliano na nyinyi kwamba nitalipa 100,000 kila mwezi kulipia mkopo wangu, lakini saa hii korona imeingia, kipato changu hakiko vizuri kama pale awali. Kwa hivyo nitahitaji muda fulani nifanye mambo fulani yawe sawa, ndio niendelee kulipa. Ama kwa sasa kile kiwango ambacho naweza kulipa ni 50,000. Kwa hivyo tutaweza kufanya ile kitu inaitwa kurestructure. We can restructure your loan. Alafu sasa uweze kulipa kulingana na kile kipato ambacho unakipata kwa wakati ule.
Mnapoitengeza upya inamaanisha nini? Sasa mnaongeza miezi mbele ama mnapunguza ushuru ama ni kipi kinafanyika?
Sasa ushuru uko juu yetu. Ushuru, mambo ya ushuru ni ya Kaisari kama alivyosema.
Maanake najua kila loan ina interest yake.
Naam.
Hicho ndio nilikuwa nataka kumaanisha.
Riba.
Riba.
Unaongea riba.
Kila nini na riba yake. Naam.
Naam, riba bado itakuwepo, lakini kitu ambacho tunaweza kubaliana, tunaweza ongeza muda wa kulipa ule mkopo. Tukiongeza muda wa kulipa mkopo, kile kiwango unacholipa kitapungua. Kama ulikuwa ulipe miaka 5 na unalipa 50,000 kila mwezi, tukiweka miaka 7, si unaona tuta spread ile amount kwa muda mrefu zaidi.
Naam, kweli.
Kwa hivyo kiwango kitapungua. Lakini yote itakuwa ni makubaliano yetu na wewe, ule uwazi utakaokuja nao useme sahihi, hapa ndio nimefikia.
Na lile swali nilimuuliza Wangeshi la mwajiri wako kutotekeleza wajibu wake.
Naam, sana sana haitokei, na si mashirika yote ambayo huwa yanalipa hiyo check off kwa kukosa neno la Kiswahili. Lakini sana sana inakuwa labda mashirika watu walioajiriwa na serikali. Kwa hivyo inaweza chukua muda, lakini itapeanwa kwetu, italipwa. Si rahisi kwamba ikose kulipwa.
Asante sana. Huyo ni Lorraine Mzungu. Nitarudi baadaye kwako Wangeshi kuja kuzungumzia swala hilo na vile vile Lorraine Mzungu kuhusiana na masuala mengineyo ambayo pia yanafungamana na mikopo. Maanake mikopo hutolewa mingi tu, lakini baadaye kuna wale ambao wanashindwa kulipa, na afu unasikia kwamba nyumba yako imevamiwa na kuja kuchukuliwa kila kitu. Je, Wangeshi ashajipata katika kisa kama hicho?